And yes, once again, Investor Mwas hapa. Ukitaka unaniita mwalimu wa historia. Na hii ni hii story. So in the last video tulikuwa tunaangalia bona Iran ilikuwa imesustain of course attacks kwa zile countries zenye ziko karibu, na pia Israel bado walikuwa wanatupa makombora hivyo. In as much as US na Israel hawa ni moto wa kuotea mbali kivita, wao wako sawa, but tulikuwa tunajiuliza mbona Iran imeendelea kukua ina sustain hii battle. Na of course ukitaka kujua zaidi, si unarudi kwa the previous video, but nikakwambia leo tukikuja ama kwa hii video tutaenda kuangalia one more factor and very crucial, mbona Iran inakaa kuwa bado inakaa ngumu. Of course tunaongea kuhusu the Strait of Hormuz. Alright? But before then, si unajua vile tunafanyanga, si unaenda hapo una subscribe, si unafinya hiyo bell, si una share na una like, na mambo inakuwa vurai vurai, si ndio? Let's get into it. So, the Strait of Hormuz. Now, despite US kuambia Iran lazima wa clear the Strait of Hormuz, na US ikapeana 48 hours. For now, imeextend ikasema inapeana more time kwa sababu ni kama kuna mazungumzo inaendelea dhidi ya US na Iran. In as much as Iran imesema sisi hatuongei na mtu. US Donald Trump akasema kwanza satutakuwa tunakuja kuwapiga, especially kuwavamia pale Strait of Hormuz. Kwanza wacha tukubaliane mambo kadha wa kadha. By the way, sasa unajiuliza ni kama US imeonelea vyema kwanza itulize bori. That's one. Either wameona vile mambo inaendelea. Kumbuka we talked about hii vita imekuwa sasa imetoka kuwa vita ya madege, makombora, ma missiles na kadhalika, sasa ikawa economic war, na nikakwambia vile Iran inacheza economic war. Alright? Now, could it be US imeangalia ikaona vile mambo inaendelea? Kumbuka of course mafuta ilikuwa imeanza kupanda almost double, alright, in the previous cost. So could it be maybe US imeangalia ikaona hapana, hii vile tunaendelea ni kama Iran itaendelea kumess. Kumbuka nikuambia Iran inataka kuharibu kila kitu, alright? So that could be one factor. Number two, could it be US ime take time kujipanga? Kumbuka kumekuwa na fununu kwamba majeshi wa US, the Marines, wanapelekwa Strait of Hormuz na wana prepare ni kama kutakuwa na ground war. So could it be US itaingia Iran na ipeleke jeshi huko sasa wakabiliane omundu komundu, ama maybe US imesema wacha kwanza tuongee. Now that's a story for another day, but leo nataka tujiulize, mbona hii issue ya Strait of Hormuz, mbona mpaka US ni kama inataka kupiga, ni kama haitaki, inasema tunaweza wapiga na nguvu more 20 times than before, Operation Fury times 20 power 10, hizo vitu zote, and then inakaa ni kama bado ni kama wanaona ni kama hatutaenda. Why is it Strait of Hormuz is this important? Now, Strait of Hormuz hii ni njia ya of course maji, alright? So na hapa tunaita the Strait of Hormuz, na kivita inaitwa the choking point ama the bottleneck, alright? Mbona is it that important? Kwanza wacha tuone vile inakaa. Sasa Strait of Hormuz imeseparate the Persian Gulf na the Oman Gulf.
Hii yote unaweza sema ni extension ya Indian Ocean, but sasa inafika mahali inaingia place imekudera kidogo ama imekuwa si pana sana, and then sasa inaingia sasa hii side ni Persian Gulf, hii side ni Oman Gulf. Alright? Sasa hapa kuna distance inasemekana ni around 39 kilometers wide. Hapo hako kakitu sasa, hapa ndipo ile shida kubwa iko. But why is it in as much the Strait of Hormuz, one side of course ina border Iran, okay, hii side ingine ina border Oman na UAE. Why is it sasa inakuwa ni kama Iran ndio wako na power zaidi? Alright, this is what now tunaenda kuwa tunaangalia, mbona inakuwa vigumu kwa US. Kumbuka US imekuwa ikiambia the other countries, especially the NATO, kujeni, kujeni tuchukue hii place na to make sure meli zinaenda vile zinataka bila kuulizwa na kila mtu. By the way, per month hapa Strait of Hormuz, every month 3000 ship, hatuwezi sema ships, so tunasema ship ama tunaweza sema ships, ship mingi. Wewe jijazie hapo kwingine, hapa tuko history, hatuko Kiingereza. So 3000 per month. Now for the last 3 weeks hii vita imekuwa, it's only 21 vessels zimepita. So wewe fanya hesabu yako uone how much it has been affected. Of course 20% of all the oil and gas yenye inatumika kila mahali in the world inapitia hapa, 20%. Of course the biggest consumer ni akina nani? Kuna China, kuna India, au they are the biggest consumer. Lakini hata hapa Kenya ile mafuta sisi tunatumiaga hapa Kenya inapitaga wapi? Hapa hapa Strait of Hormuz. Alright? But ndio to understand why, wacha kwanza ni kurudisha nyuma 2023 wakati vita dhidi ya Israel na Gaza ilitokea, nilikuexplainia vile Hamas waliingia Israel wakaua watu na wakachukua wengine, over 1300 people waliuliwa na wengine over 200 wakashikwa mateka. So this time sasa, wacha nikurukishe tutoke Indian Ocean tuingie Red Sea. Kwanza tuangalie njia ingine ya meli inaitwa Bab el Mandeb. Hii ni another strait, ni njia ingine ya meli, lakini sasa hii haiko Indian Ocean. Tumevuka hii side ingine, sasa ina border Africa. Alright, tuko pale kwa GSC muliita the Horn of Africa. Unaona mahali Eritrea iko, unaona hapo hapo juu, hapo ndipo tuko sasa. 2023 wakati hii vita ilitokea, kikundi ambacho kinaitwa Houthis, hii ni kikundi kinakuanga Yemen, kilikuja kikafunga hii strait ama hii njia ambayo inaitwa Bab el Mandeb. Na Bab el Mandeb ni kusema the gate of grief ama tears. Ati hii ni mlango, ni gate ya machozi ama grief, kulia kabisa. Why? Kwa sababu inakuanga na shida sana, especially kwa hizi vikundi ambazo huwa zinakuja na zinaanza kuingilia kati. Now 10% ya mafuta yenye pia inatumika all over the world inapitianga hapa. So kikundi cha Houthis kule Yemen, wakati Israel iattack Gaza, sasa waliingilia kati na wakafunga meli ama wakafunga hii njia na wakasema hakuna vessel inapitia hapa. What did the Americans do? Ama USA ikafanya nini? Ikasema sisi tunakuja, tutakuwa tuna offer security, tunasindikisha watu, hakuna kitu mtafanya. Do you know what happened? Houthis walisink 4 vessels. All right? And what happened? America had also now to go back to the negotiating table. Wakaambia hapana, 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 wacheni tuongee. Why? Because ukisink ship then hakuna ship ingine inataka kupitia hapo. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. So turudi sasa, turudi the Strait of Hormuz. Why is it sasa pia Iran inasema hapa hatutoki? Na saa hii by the way as we speak walisema sisi tunataka meli zote zipite, lakini meli za adui zetu hazipiti. Now, hii Strait of Hormuz, of course, inasemekana width ni 39 kilometers. Now, ile place deep, okay? Ile place deep yenye inaweza sustain meli, because unajua meli, well, hii place unaonaga meli juu, kuna kuwaga na place ingine huko chini inaendaga chini. So si kila maji inakaa tu hivi hivi meli inaweza pitia. Eti useme kama maji ya karai meli inaweza pitia hapo. Hapana, bora si maji. Lazima ikue ni deep waters. Now, ile space ya deep waters hapa kwa Strait of Hormuz ni meli mbili tu zinaweza pita. So ni kama barabara. Barabara yenye iko na side moja gari zinaenda hivi na side ile ingine gari zinakuja hivi. So hapa kwa Strait of Hormuz kuna line ya meli kuingia, so imetoka the Gulf of Oman imeingia the Gulf of Persia, alright? Kuna hii yenye sasa ishatoka huko, kama imetoka Iraq, imetoka Qatar, imetoka Saudi Arabia, imetoka Iran, ndio nayo inakuja. So lazima tu kukue, hii ni ya kwenda hivi na hii ingine ni ya kwenda hivi. Now, the worst thing scenario inaweza fanyika ni tuseme Iran iweze kupiga meli hapa hapa. Sasa hapa ninakwambia hapa zinapitana hivi, meli ikwame hapo. It means nani atatoa hiyo meli hapo? You see? So hizi ndizo vitu zinafanya the Strait of Hormuz ikuwe very critical, na Iran wanajua. By the way, hawatumii eti ile struggle kubwa. Actually ni kuongea wanaongea. Mara unasikia wakisema sisi hatukatazi mtu kupitia hapo. The only thing is wale watu wanatupiga, na wale watu wanawapiga ni nani? Ni US na Israel. Hakuna meli zao zitapita hapo. Wale watu wanawasupport, wale watu wanawasupport ni nani? Zile country zote zimewazunguka na zimepea US base kwenye wanarushia makombora yao. Of course, umejua Dubai iko hapo, Saudi Arabia iko hapo, Bahrain iko hapo, Kuwait iko hapo, Iraq iko hapo. Alright? So ni kusema hizo meli zote wanaweza sema sisi nyinyi hampiti. The other thing is wanaweza sema lazima mtakuwa mnalipia, na hii ndio pesa mtakuwa mnalipia. So either way that makes mafuta ifanye nini? Iende juu. Remember, nakwambia Iran inapigana vita ya economy. So the other thing is wamesema tunaweza sema tunataka kila mtu anapitia hapa, ile pesa anatumia kununua mafuta ni yuan ya China. Hiyo ni kusema nini? Ni kusema there will be no longer a petro dollar. Okay? Because mafuta kote duniani inanunuliangwa na dola. This makes America, ndio unaonanga ama hii inafanya America kupata a lot of wealth. Na of course ikiwa wealthy ndio inaanza endelea kuwa superpower. Okay? So kama petrodollar imeguzwa, then wanasema tunatumia yuan China. What that means ni China inakuwa more beneficiary, na ujue pia kuna vile US na China kidogo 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 ni kama hawasikizanagi sana. So umeanza kuona vile hii mambo iko, si ndio? Alright. Now the other thing tunaweza sema US because wako na makombora, wako na ndege zenye nilikuambia mpaka B-2, zile madege zote kama ni F-15, F-35, wako na hizi vitu zote, wako na missile, wako na technology. Why is it hawawezi enda tu Strait of Hormuz waambie Iran, nyinyi ondokeni, kama hamuondoki tunawafagia? Kwa nini? It's because one, kwa maji is a bit tricky. Okay? One, Iran iko na advantage, and the first advantage ni kuwa coastline yote ya the Strait of Hormuz, side moja ni Iran peke yake, hii side ingine Oman wanagawana na UAE. Alright? So hiyo inapea Iran advantage. Then the reason as to why Iran iko na full control na not everybody, hata US wakiwa na uwezo yote wanaweza enda anytime na waseme ondokeni. It's because hii coastline ya Iran iko na milima mingi sana. Okay? Do you know what that means? It means Inapea Iran an advantage because kwa milima, of course, kama milima iko karibu na coastline, it means wanaweza rusha makombora from the mountains. And you see, kusema eti mnapigana na watu missile zao zinatoka kwa milima, of course not unless mnajua exact places. Actually, inasemekana Iran most of their bases zenye wameficha na zenye bado ni kama bado US na Israel hawajaweza kuzipiga ziko kwa milima, right? Because kwa milima now the terrain and whatever, it's another story, alright? So that's why it's very difficult. The other thing is kuwa nchi kavu ya Iran iko, of course, iko karibu sasa na hii Strait of Hormuz. Hivyo ni kusema watu ama jeshi ya IRGC wakitaka kupigana na either US ama Israel ama any other country yenye itajitolea kusema tunakuja kuwapiga ama tunataka kusema hizi meli zitapita hapa kwa nguvu, wako na advantage ya missiles. Do you know why? Because this is how a missile works, both missiles and anti-missiles. So missile inalaunchiwa, alright? Of course inakuanga imepewa target na imelockiwa, this is the target na hapa ndipo unaenda kugonga, alright? Now this is how an anti-missile. An anti-missile ni ile kitu inarushangwa kwenda kucounter hiyo missile before ifike mahali imetumwa, inaangamizwa. Tumeshikana mpaka hapo? So anti-missile, this is how inakuanga inafanya kazi. Kwanza lazima the system idetect. Idetect aje kuna missile imelaunchiwa, okay? So ni kama vile unasikiaga ai, huko kuna duru, okay? So hii system ina detect there is a missile imelaunchiwa. So what next ni kuitrack. Kuitrack ni kusema tumejua imerushiwa kutoka this point, hivi ndivyo inakuja, inakuja na hii speed. Hiyo calculation ya haraka haraka lazima ifanyike, alright? From there, of course, ina identify, iko na all the calculation, imejua hii missile vile inakaa, so lazima ikuwe intercepted. So of course the last step ni kuintercept, alright? So hii process yote, of course, it takes time. Now this is how it operates. Kama missile imerushiwa mbali, for example, kunasemekana missile ikirushiwa Iran na inarushwa Israel, it can take around 7 minutes. So it means kuna some 7 minutes, ama tuseme uko na 6, wewe ukiwa mwanajeshi uko Israel, umejua kuna missile imerushwa kutoka Iran, uko na around 6 minutes mkuwe mme detect, mume track, mume identify na mumefanya nini, mume counter, alright? So there is around 6 minutes. But now sasa kama ni hiyo distance yote kutoka Iran hadi Israel, of course ni distance, okay? Lakini kama hawa watu wako kilomita 2, for example, mahali mnapita hata si kilomita 2, hata wakuwe 10 kilometers from where wanalaunchia missile, it means hiyo missile itafika target in seconds. So it means hii process ya tracking, kuidentify, kutrack, then kuintercept hii missile inakuwa hizi seconds ni kidogo sana. So mwenye anarusha ako na advantage. Sijui kama tumeelewanwa mpaka hapo. Alright? So yule mwenye anarusha ako na advantage, mwenye anafaa kui intercept ako na disadvantage juu hana time. So this gives Iran more advantage. Alright. Now the other thing is, inasemekananga already Iran imekuwa na research na imeendelea sana kwa technology ya kitu inaitwa sea mines. Najua umezoea kusikia land mines, kuna kuanga pia na sea mines. Hizi ni mines zenye zinaweza lipua meli. Of course wanasema kuisink ni kuilipua. Okay? Now already some part of the Strait of Hormuz inasemekana inaweza kuwa Iran already kuna mines imeweka, na hizi mines haziwekwi, okay, kuna zenye ni za juu ya maji, but sasa zile zinasemekana ni noma zaidi, ni mwaki zaidi, ni zenye zinawekwa chini ya ocean, okay, huko chini kabisa, then zinatumia technology ya kudetect meli ikikuja. Hiyo tu signal ikidetect, bas inalipua hiyo meli. Now why is that so hard for example America, in as much as iko na technology? Of course this is what can happen. Kuna hii theory, America inaweza kuja ikuje na ndege za kivita, alright? Inaweza kuja na meli za vita zenye ziko na anti-missiles. Okay, so angani covered, kwa maji covered. Wanaweza pia kuja na submarines. Hii sasa ni zenye zinakaaga ndani ya maji for even many months before irudi juu, itakaa huko ndani. So wanaweza fanya hivyo. They can come na speedboats zenye zinaweza kuja zijaribu kutrack mahali mines ziko. But now, do you know, one, that is very expensive. Turudi pale kwa ile hesabu yetu ya 3000 vessels ama meli 3000 per month. So per day hizo ni meli ngapi zinapita? Na mtakuwa mnasindikisha kila meli. So one, that becomes very very expensive. Now hata tuseme US wamefanya hizo vitu zote, now kuna kadi ya mwisho, na hapa ndipo tutamalizia. Ile kadi ya mwisho Iran inatumia ni kitu inaitwa insurance. Mafuta lazima iwekewe insurance. Na sasa unajua watu wa insurance, ile kitu inawafurahishaga ni wakati kitu iko na inaitagwa nini? The higher the risk, the higher the money. Alright? So now imagine hakuna insurance itaweza kuwa inawaallow mupitie Hormuz vile mnataka na bei ni ile ile. Why? Because one, Iran hata inaweza kuwa hakuna hata kama ni kamoja imeweka, but the fact that kunasemekanaga inaweza weka, bas insurance ikipanda mafuta, of course bei ya insurance kwani inarudishiwa nani? Si inarudishiwanga consumer? Si tunaendaga hivyo, producer anaenda akihandia over distributor, distributor anahandia over consumer, consumer anajihandia over kila kitu. So what happens? Bei ya mafuta still, hata kama US inaweza force hizi vitu zote, bado we are not out of the wood yet. So that's why unaona Iran, in as much as US is very powerful, Israel is very powerful, but unaona hii Strait of Hormuz ni kama kitambo vile vijana walikuwa wanaenda kutembea, wanachokozana, wanapigwa. Okay? Wanapigwa. Wenye wamewapiga wanawagojea nao ile wakati watakuja kwao. Kwa nini? Because wanajua kona zote. So kuna kakona fulani wewe haujui, lakini wao wanajua juu ni kwao, wanakugoja kwa hako kakona. Now hako kakona ni Strait of Hormuz. Hiyo kona ni kona ya Iran. So this is why the Strait of Hormuz is very very key and very very important. So for me, whatever I think, I think US hawana option. And it's good as we speak now, Pakistan imejitokelezea ikasema, "Hey, hey, hey, US na Iran tunaweza keti, wacha tuone vile tutaelewana." Of course US inasemekana inasema, "Ndio hii vita sisi tusimamishe, lazima Iran itupatie uranium, alright, na tuhakikishie hakuna kuunda madharaita ama nuclear bombs, alright." So do you think Iran itapea US uranium? Wow, you can comment hata mimi nisikie wewe maoni yako ni gani. Alright, that's it for today. Tutaendelea kufuata hii mambo na tuone vile inaendelea, but for now, to subscribe, to share, to like na tuendeleze hii story kwa sababu of course najua inakubamba pia. Alright, make sure you leave the comment here. Bye bye for today.